Ni usiku wa siku nyingine tena, naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani ili nikujuze kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, lakini pia na kukumbusha kuwa unaweza kukipata kipindi hiki cha Mshike Mshike na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi na upate mengi, hasa ukielimika na kupata burudani. Bakili Makele, Edwin Kaisi na Boaz Ikupilika ni miongoni mwa majina 8 yaliyowasilishwa katika vyombo vya usalama kwa ajili ya uchunguzi wa madai yanayohusisha kutaka kuharibu uchaguzi wa klabu ya Yanga uliopangwa kufanyika Januari 13 mwakani. Wanane hao ambao pia ni wanachama wa Yanga wanaaminika kushikilia msimamo wao wa kutaka nafasi ya uwenyekiti iondolewe miongoni mwa nafasi zitakazopigiwa kura kwa kuwa bado wanamtambua Yusuf Manji kama mwenyekiti wa klabu hiyo. Aidha, tangu mwanzo walionekana kuhoji uhalali wa uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na serikali, huku wakitishia kwenda mahakamani kupata tafsiri sahihi ya mchakato mzima wa uchaguzi. Mapema leo, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania Yusuf Singo amethibitisha kuwa tayari serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo wamewasilisha majina hayo kwa ajili ya kufanyika kwa uchunguzi rasmi.
Na endapo watakuwa wanahusika kweli, basi hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao, maana wao watakuwa ni wahalifu. Mheshimiwa Waziri anasikitika kwa sababu vikao vimefanyika vingi. Yeye binafsi ameongoza vikao vingi kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inakuwa imara, inafanya uchaguzi wake kulingana na taratibu. Sasa Mheshimiwa Waziri, kulingana na taarifa alizonazo ni kwamba hao wengi wasiotaka uchaguzi ufanyike ni wale wale ambao wanaongea ama wanapinga kujiuzuru kwa Yusuf Manji. Inaelekea watu hao wana maslahi mapana wanayoyajua wao, wanaoyapata kwa kupitia jina la mtu huyu ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Mheshimiwa Waziri ameyaweka bayana majina hayo. Jina la kwanza ni mtu anaitwa Mustafa Mohamed. Hao ndo vinara. Jina la pili mtu anaitwa Edwin Kaisi. Jina la tatu mtu anaitwa Saidi Bakari Lunguno Mosha. Jina la nne mtu anaitwa Shabani Omari Mgonja Uda. Jina la tano anaitwa Kitwana Kondo Kipwata. Jina la sita Boaz Ikupilika Kipingo. Jina la saba mtu anaitwa Bakili Mohamedi Makele. Na jina la nane mtu anaitwa David Sanare.
Mwezi Novemba mwaka huu, kamati ya maadili ya shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa mwenyekiti wake Hamid Mbwezeleni ilitangaza kuwafungia kujihusisha na michezo kwa miaka 3 sambamba na faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kushinikiza kutofanyika kwa uchaguzi kama ilivyopangwa. Wawili hao ni Bakili Makele aliyekuwa mwenyekiti wa matawi ya Yanga pamoja na Boaz Ikupilika, katibu mkuu wa matawi hayo. Lakini punde baada ya tamko hilo la serikali, bado Boaz Ikupilika alishindwa kuzuia hisia zake na kusema kwenye suala hili ni kama wameonewa, kwa kuwa yeye na mwenzake tangu wafungiwe walishakaa pembeni na hawajawahi kujihusisha tena na masuala ya mahakamani.
Toka nifungiwe sijai kushiriki. Labda tu hii mimi mgongoni, labda kama nina watu, sababu mimi ni kiongozi wao, labda inataka sasa kuenda kama siasa fulani itumike ili hawa watu ndani ya Yanga wasiwe na nguvu. Sisi hatuna nguvu, sisi tumeshafungiwa, tuko nje. Kama wengine wako kule mbele basi wataonekana, na kama watu wataenda mahakamani majina yao yatakuja, walioenda mahakamani watawakamata, watajua watakavyofanya, watachukulia hatua. Ni kitu kiko wazi. Ikiwa mahakamani haijifichi.
Wanaenda mahakamani, wanajiorozesha, wanafika mahakamani, wanafungua. Haina haja ya kufanya uchunguzi, nani anataka kwenda, nani anaendesha kikao. Njoo kwenye kikao ambacho tunaendesha cha siri tukamate. Kama kuna kikao kinafanyika wakamate watu, lakini sio kupitia njia zingine au kukanusha au kukubali. Hilo ni swala la kula. Kula inapopigwa mtu anaamua yeye nimpigie kiongozi fulani. Labda tu niseme haya yote yanatokana na jinsi mfumo mzima wa uchaguzi wa Yanga ulivyochukuliwa. Kwa kunaingia uoga labda kwamba inaweza watu wakaenda mahakamani, tuwatishe hivi au tufanye hiki. Vyote vinaweza vikatokea. Labda tu mimi ushauri wangu ambao ningeweza kutoa, aina ya wagombea waliogombea, watu waliingia uoga. Wapo watu wenye sifa kuongoza Yanga zaidi waliochukua fomu. TFF, BMT, waziri kwa busara kabisa na kwa maslahi mapana mpira wa Tanzania asingeangalia kwamba eti ni kubeba au kundi fulani nione limeshinda au kuna ushindani kwenye magrupu ya Yanga, hiyo angeiacha. Lakini katiba ya Yanga inavyoenda kusiginywa kwa aina ya uchaguzi huu ambayo imechukuliwa fomu ambayo sio ile ya Yanga Africa, ni ya TFF. Sawa, TFF ndo baba wa mpira, lakini wafuate utaratibu hasa unaotakikana. Tukienda kwenye utaratibu hasa, TFF wenyewe wanatakiwa wawe na busara, waongeze muda, wakae na watu wa Yanga, kama ndio chaguzi ya Yanga, waendeshe mchakato vizuri. Hata kwa tarehe hiyo hiyo inaweza ikafanyika, lakini kwa mchakato mzuri ambao wote wameliziana.
Baada ya hatua hiyo, mapema leo kamera ya Mshike Mshike imepita pita mitaa ya Twiga na Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga kujionea hali ya mambo inavyokwenda. Hali ni shwari, hakuna mikusanyiko isiyo na ulazima zaidi ya vijiwe vya kawaida tu kwa kujadili mawili matatu na kupata gawa na kashata. Tanzania imesema tayari imekamilisha taratibu zote za ndani zinazohusiana na hafla ya upangaji wa ratiba na makundi ya fainali za mwakani za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 zitakazofanyika mwezi Aprili jijini Dar es Salaam. Rais wa shirikisho la kabumbu nchini Wallace Karia amesema wajumbe mbalimbali wa CAF ambao ndio waratibu na wasimamizi wakuu wa draw hiyo wameshaanza kuwasili wakiongozwa na mkuu wa msafara wa kamati ya utendaji ya CAF Moses Magogo aliambatana na mwenyeji wao nchini Leodegar Chilla Tenga, rais wa zamani wa TFF. Pamoja na mambo mengine, wa Tanzania na wadau wa michezo wameshauriwa kusubiri kwa hamu draw hiyo ambayo huenda ikahusisha wachezaji wa zamani walioandikia historia Tanzania ya kucheza Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 1980.
Ule utaratibu unaofanyika sio wa kwetu sisi peke yetu, unahusisha wenzetu wa CAF. Vitu ambavyo wamevihitaji kutoka kwetu tunawapatia, na kama kuna mtu anamhitaji atakuwepo hapo. Kwa hiyo sio vizuri tukazungumza moja kwa moja, lakini sidhani kama kuna mgeni yoyote ambaye anaweza kutoka nje. Kama kuna watatumika ni wachezaji wetu wa Tanzania. Lakini mjue kwamba tumeshiriki sisi AFCON mara ya mwisho 1980 na kuna ambao wameshiriki, wengi wao bado wapo. Kwa hiyo si ajabu, na ndio utaratibu, wanaweza wakatumika watu kama wao, kwa sababu hili ni swala la kihistoria. Haijawahi kutokea Tanzania sisi tukaandaa mashindano makubwa kama haya ya Afrika. Hii ni mara ya kwanza, na huwezi kupata mashindano makubwa kama hutafanya mashindano haya madogo kwa ufanisi. Kwa hiyo tunapofanya mashindano haya madogo kwa ufanisi, tutakuwa tunaomba mashindano mengine hivyo mpaka baadaye tunaweza tukajipima tukaona sasa tuna uwezo wa kuandaa mashindano makubwa.
Kwa mujibu wa ratiba, draw hiyo itaanza saa 1:30 za jioni katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na itakuwa mbashara kupitia ZBC2. Timu nane zilizofuzu ni Angola, Cameroon, Guinea, Morocco, Nigeria, Senegal, Uganda na wenyeji Tanzania. Timu nne zitakazoingia hatua ya nusu fainali zitajikatia tiketi ya moja kwa moja ya kuiwakilisha Afrika katika fainali za Kombe la Dunia kwa vijana zitakazofanyika mwakani nchini Peru. Ikichezesha kikosi cha pili kwa muda mrefu, mabingwa wa soka wa Tanzania Bara Simba Sports Club jioni ya leo imepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ushindi huo umefanya Simba ifikishe pointi 30, lakini imebaki katika nafasi ya tatu baada ya kucheza mechi 13, huku Yanga ikiwa kileleni na pointi 44 katika michezo 16 kama Azam FC iliyo nafasi ya pili na pointi 40. Katika mchezo wa leo mabao ya Simba amefungwa na Adam Salamba dakika ya 12 akiunganisha cross ya Haruna Niyonzima na Said Ndemla aliyofunga kwa shuti kali dakika 13 baada ya kupokea pasi ya Mzamiru Yasin. Beki mpya wa Simba Zana Coulibaly ameichezea timu yake kwa mara ya kwanza baada ya kusajiliwa katika usajili wa dirisha dogo kama ilivyokuwa kwa Elias Maguri wa KMC. Weekend hii Simba haitakuwa na mchezo wa ligi, badala yake Jumapili itacheza na Nkana FC ya Zambia, mechi ya marudiano ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Bao pekee la KMC likifungwa Na James Msuva. Kikosi cha Nkana FC maarufu Mashetani Wekundu kimewasili jijini Dar es Salaam alfajiri ya leo kikitokea Kitwe nchini Zambia, kikiwa na matumaini makubwa ya kuondoa mabingwa wa Tanzania kwenye raundi hii ya kwanza na baadaye wao kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Nkana wamekuja Tanzania wakiwa na kikosi kamili, huku wachezaji wao wakionekana wenye ari kubwa na kujiamini, jambo ambalo linaongeza joto kuelekea mchezo huo wa marudiano. Miongoni mwa mambo yaliyojitokeza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ni kitendo cha timu hiyo kukataa gari waliloandaliwa na wenyeji wao Simba, ambalo ni basi la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na badala yake waliondoka kwenye usafiri mwingine wa basi dogo aina ya Costa nyeupe. Vikosi vya timu za African Lyon na Young Africans vimekamilisha maandalizi yake kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaozikutanisha timu hizo katika mtanange utakaochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha hapo kesho. Ramadhani Mvungi amefuatilia kambi za timu zote mbili na anakuja na maelezo yafuatayo.
Mapema leo asubuhi, wenyeji African Lyon walimtembelea mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo kwa lengo la kuteta mawili matatu kabla mchezo huo, ambapo nahodha wa kikosi hicho Said Ahmad anasema maandalizi ni mazuri.
Kama timu tumejipanga vizuri, position tuliokuwa kwenye ligi sio nzuri. Kwa hiyo kesho maelekezo tuliopewa na mwalimu tutafanyia kazi, kikubwa ni kupambana.
Lakini pia nitumie fursa hii pia kualika Wanaarusha siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 12 kwenda kuangalia pia mechi kati ya timu ya Arusha United na African Lyon.
Hapa ni katika mazoezi tu.
Generally kikosi kiko vizuri, ingawa head coach hayupo, lakini kaacha program kwa wasaidizi wake. Jana tumeendelea na hiyo program na leo tunaendelea na program na kesho tutaingia kwenye mechi.
Yanga ni kama vile koki ambayo imefunguka halafu kizibo kikapotea. Tunashinda mechi zote. Kwa hiyo African Lyon tunawakaribisha Arusha na Yanga tunawakaribisha Arusha.
Na tunaunga juhudi za mkuu wa mkoa za kuhamasisha utalii wa ndani. Yeye amekuwa ni balozi wetu mkubwa popote anapoenda, mikoa yoyote, hafla yoyote, huwa anahamasisha wananchi kuja kutembelea eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia vivutio vingine vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa.
Ya Yanga kumaliza mazoezi yake katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Sasa wanaondoka hapa uwanjani na mashabiki wakiwa wanaonekana kuwa bado wana shauku na kuiona timu yao ikiwa inaendelea kufanya mazoezi hapa. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kutokea huko Arusha tuna tukapate maji ya uhai, kisha tutarejea kuendelea na MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Rejea tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani, naitwa Ahmed Abdallah, hii ni Azam TV. Huko mkoani Manyara, mashabiki wa timu ya Yanga wameeleza kiu na hamu yao ya kushuhudia mabingwa hao wa kihistoria wa Tanzania itakapokipiga hapo kesho na African Lyon katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Mashabiki hao wameambia Azam Sports kuwa kutokana na ukaribu uliopo kutokea Babati hadi kufikia jiji la Arusha ndiyo sababu kubwa inayowalazimu kwenda kuiunga mkono timu hiyo hapo kesho. Helen Kawiche kutoka mkoani Manyara amezungumza na
Kwa kweli mechi ya kesho mimi nina morali nayo na ninamzuka nayo sana mapema. Yaani inapobidi leo nitamsha na mwanangu na dinga hii hapa. Tunaenda kulala kule kule yani, unaona? Yaani mapema sana saa 4 kesho tupo uwanjani. Kwa sababu ni mechi ambayo ipo karibu na nyumbani, ni karibu uwanja wa nyumbani. Yaani hata ukijikunja kwa miguu unaenda.
Tunatoka hapa na chopa yetu na gari yetu na wanangu kadhaa, na pamoja kutakuwa na Costa pamoja kutoka hapa Babati kuelekea mkoani Arusha. Kwa hiyo nadhani hapa sio mbali kwa sisi, kama unapenda Yanga kwa pamoja, nadhani hakutokuwa na umbali wowote kwenda hapo, kwa sababu chama ni letu na timu ni yetu. Kwa hiyo kwa ujumla ni tujitokeze kwa wingi ili tukasupport timu yetu.
Imesogea karibu, imekuwa ni nafasi ya sisi watu wa Manyara, wilaya Babati kwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kuiangalia timu yetu, kuisupport. Mtu kama Makambo hatujai kumuona kabisa, tunamwangalia tu kwenye TV, lakini this time kesho tunakwenda kuonana naye live na tutapiga selfie.
Mwenyekiti wa klabu ya Mbao FC ya jijini Mwanza, Sole Njashi, amesema malalamiko aliyoyatoa aliyekuwa kocha mkuu wao Amri Said baada ya ujio wa kocha Ali Bushiri hayana mashiko kwa kuwa alishirikishwa na alifahamu juu ya ujio wa kocha huyo. Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Mbao umesema unaheshimu mchango wa kocha Amri Said katika mwenendo wa kikosi chao.
Namshukuru sana Amri Saidi katika kukuja kwake Mbao. Ni mwalimu mzuri sana na ametusukuma kutoka hapo tulipo mpaka hapa tulipo leo. Hatuwezi kusema lolote katika hili kwa sababu yeye ndiye chanzo cha hapo tulipo leo. Ila tu tumeshindwa kuelewana katika vitu vichache sana ambavyo tu kwamba kutaka mwalimu msaidizi aliyekuja na mazingira gani. Lakini mimi nisingependa pia kuelezea sana kwamba hao ya nyuma yaliyotoka si yamerudi, sikumwambia, siji hatukuongea, lakini nadhani hayo mimi naomba niaache, ila Mungu ndo anajua. Sisi changamoto tulionayo ni kuwa na benchi ambalo ni zuri, ambalo litaweka masi. Unajua hata Amri tu nadhani ni hasira au nini kimempata, lakini sisi lengo letu ilikuwa ni kuboresha wote wawili tukae nao ili watusaidie kusogea tunapotaka kusogea.
Upande wa kocha Ali Bushiri, licha ya kueleza masikitiko yake kwa kuondoka kocha Amri Said, pia ameonyesha wasiwasi mkubwa huenda kuna jambo jingine limemwondoa, lakini si ujio wake klabuni hapo.
Tufahamu tu kwamba hii ni taaluma kama zilivyo taaluma zingine, na ishu za kusemea kwamba labda masuala ya leseni sawa, ni utaratibu, lakini ninachotaka kuamini ni kwamba kila Mtanzania anaelewa mimi ni nani katika football ya Tanzania na Amri ni nani katika football ya Tanzania, kuanzia playing career mpaka sasa hivi coaching career. Hivyo ni vitu ambavyo viko wazi kabisa, ila mimi tu niseme kwa uwazi kabisa kuambia Watanzania wote kwamba mimi sina matatizo yote na Amri, sina bifu yote na Amri. Amri ameondoka, ameamua kuondoka, yeye amesema kwamba hawezi kufanya kazi na mimi, lakini mimi nasema tu kwamba naweza kufanya kazi na mtu yoyote. Niwaambie tu wanambao kwamba tusubiri kuona mabadiliko makubwa tu ya kiuchezaji katika timu. Ikibidi kama kutakuwa na technical difficulties katika wachezaji, basi nitamtafuta Amri, na nina imani kwa sababu hili hapa sasa lililotokea ni kwa sababu ya hapa. Akiondoka atapokwenda, akenda atapokwenda, basi ile usuhuba wetu utarudi pale pale, kama ni mdogo wangu mimi, kama ni kaka yake.
Hayo ndio mambo ya makocha Ulaya yanaendelea na hapa nyumbani pia yanaendelea. Singida United imekamilisha usajili wake wa kumsajili mshambuliaji Dauda Bortu, raia wa Liberia, lengo likiwa ni kuimarisha kikosi cha timu hiyo. Singida United imesema inaamini kuwa inafanya usajili bora, kwani wachezaji wake wengi hutakiwa na klabu mbalimbali za hapa nchini na nje ya nchi.
Nadhani mnafahamu kabisa kwamba timu yetu imeruhusu wachezaji kadha wa kadha, kwa maana imewauza kwenda kutumika kwenye vilabu vingine, lakini katika harakati za kuziba mapengo tumeona tuongeze striking force. Katika moja ya vitu ambavyo tumeamua kuvifanya ni kuhakikisha tunaita wachezaji wenye standard, kwa maana quality, the quality players that wanaweza kuisaidia klabu yetu ya Singida United.
Timu yetu ya Singida tuliisuka sana vizuri sana na ikiwa na wachezaji bora sana, na ushahidi kwamba ilikuwa na wachezaji bora sana ni kwamba wachezaji wale utaona wengi walitakiwa na vilabu bora vya hapa Tanzania na vingine.
Kufikia hapo tunafika mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV na usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsik.